Bado tuna tatizo la vyanzo vya mapato kutokusimamiwa, na kila siku tukija hapa kwenye miradi hamna fedha, lakini vyanzo vya mapato havisimamiwi. Mtaona humu ndani. Sasa unategemea wewe chanzo chako cha mapato, ng'ombe wako humlishi, au hata kama unamlisha alafu humsimamii mfanyakazi anayekamua, ataacha kuuza maziwa mengine? Hatauza. Na wewe mwisho wa siku utakosa hata hizo hela za kulisha pumba ng'ombe, kununulia pumba. Kwa hiyo lazima, waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mwenyekiti, vyanzo vya mapato vidhibitiwe na visimamiwe na viboreshwe na kubuni vyanzo vipya. Hebu tuanzisheni vyanzo na tuongeze. Miradi ikiletewa fedha lazima ikamilike kwa mujibu wa maelekezo, kwa viwango. Ndio maana sasa hivi pale mkoani tumebuni utaratibu, mkiletewa fedha nafikiri hatujawasaidisha zile fedha zilizoletwa juzi, mikataba. Tunawasainisha mikataba, tunamkopi waziri wa TAMISEMI, tunamkopi katibu mkuu, na tumeweka na sisi masharti yetu pale, kwa sababu tumeona bila hivyo hatufiki. Kila siku tutaambiwa hela za miradi zimekata katikati. Hakuna. Kwa nini wengine fedha za miradi zinakamilisha miradi? Mna miradi viporo mengi. Ukija hapa kila diwani anataka madarasa, anataka sijui nini, anataka barabara, anataka nini. Lakini watu wanafikiria bado kuna fedha tu ya kuletewa na Mama Samia. Lakini kuna fedha yetu nyingi hapa. Fedha nyingi ya hapa. Ajira sasa hivi za wakusanya mapato tutazisimamia kwa karibu sana. Tumegundua kwenye vyanzo vya mapato wanapelekwa vijana, mtoto wa mkuu wa mkoa, mtoto wa mkurugenzi, mtoto wa rasi, mtoto wa makamu mwenyekiti, ndio wanaenda kwenye vyanzo vile. Alafu wakifika kule wanakuwa na maelekezo kwamba vile wanavyokusanya wapeleke wapi. Kwa vyanzo vyetu vingi hatupati halmashauri fedha hata nusu ya tunaotakiwa kupata, kwa sababu kila mtu anayepelekwa, anayepewa ajira ya kwenda kukusanya, anapewa maelekezo, zipi akusanye kwenye posi, zipi akusanyie mfukoni. Na mpaka kuna sehemu kuna watu wanaenda kupita kukusanya hayo mafao, yaani watu wanapita kukusanya. Sasa halmashauri haiwezi kwenda kwa utaratibu huo. Usiendeshe kamati ya fedha. Ajenda ya kwanza ni ajenda ya hoja, na kamati ya fedha unakaa kila mwezi, au sio? Sasa kwa nini hoja hazifutiki kama kamati ya fedha mnakaa kila mwezi? Kwa kamati ya fedha ikikaa vizuri, hakuna hoja hapa, wala hamna mradi utakwama. Hoja za 2017 tena sio 17 18, 15 16, 16 17, 17 18, 19 20, 20 21. Kwa nini? Kwa nini hazifutiki hizi? Kwa naomba ndugu zangu, hebu tusimamie mapato ya halmashauri.